Yaani Aziz Ki kutoka na Hamisa Mobetto, mtu unapata wivu, mtoto wa kiume kabisa. Yaani mtoto wa kiume kabisa, na juzi juzi tu hapo umetangaza umeoa.
Kwa kuna watu wanaumia.
Juzi juzi tu mtoto wa kiume unapata wivu, mtoto wa kiume mwenzio akiwa na goma.
Maanake ni unaitafsiri vipi?
Yaani mtu unakaa tu from nowhere tu, yani wivu tu unakushika. Azizi bana, Azizi mapenzi. Unataka mapenzi afanye na nani sasa? Yaani wewe ukiumia mapenzi anafanya na Mobetto. Unataka afanye na nani hayo mapenzi? Manake unajua Aziz Ki nimeona na hii agenda hii mmeiset very strategic. Hata kwenye mechi ya juzi. Nimeona baadhi ya vyombo vya habari eti mmeandika baada ya kutoka Dubai Azizi akosa penalty. Wivu, yani dakika chache zilizopita Azizi katoa bonge ya assist iliyofanya mechi ikabadilika kutoka bila bila ikaenda 1-1. Hamjaandika baada ya kutoka Dubai Azizi kapiga bonge la assist. Mmesubiri katoka Dubai kakosa penalty. Ni wivu. Na uwivu niwaambie, achieni wawe nao watoto wa kike ambao wana wivu wivu na mambo hayo. Watoto wa kiume msipaze mishipa kabisa eti haya Azizi mapenzi, unataka kufanya mapenzi na nani? Kama wewe inakuuma, basi tuchagulie. Basi wewe chagua bana, usifanye mapenzi na Mobetto, tukupe huyu. Tuchagulieni, hatuna shida, atafanya nao. Lakini cha msingi ndio hicho. Ukiona mtu anazungumza zungumza sana mambo ya Aziz Ki, mchunguze vizuri au muulize kipele kiko wapi, tayari kishaanza kumwasha wewe. Anasubiri aje kukunwa na atakunwa.
Mwezi mmoja mabaki.
Azizi anaga msalie mtume kwenye hizo mechi. Azizi anaweza kucheza vibaya mechi zote, sio hiyo mechi ya ukunaji.
Eh.
Stephane Aziz Ki mwamba wa Gadu.
Nakuwa nasikia sana zile rangi.
Hizo ndo mechi zako, sababu ana mafuta maalum. Unajua kipele ukitaka kukikamua, sema watu wadogo hamuelewi nyinyi. Kuna mafuta unapaka kipele hivi, unakifanya kwanza kama kinaiva hivi, kinalainika hivi.
Mpaka Zuberi ajui.
Sasa Azizi ndo michongo yake hiyo. Mechi hizi hizi za watu wenye si unawashwa hivi, anakupaka mafuta vizuri, kipele kinaiva hivi. Alafu anakukamua. Nani?
Ateba.